Siku ambayo tumekamilisha uzinduzi wa wilaya ya Ubungo TDFA. Tuko Danja Idi mama yake na Patrick superstar kabisa, mtoto mdogo anayetamba kwa sasa hivi kwa wanaume. Habari?
Nzuri, habari za kazi.
Safi. Leo kulikuwa na uzinduzi, unaweza kuongea kitu gani ambacho umekiona kwa siku ya leo?
Leo kulikuwa kuna uzinduzi wa wasanii wilaya ya Ubungo na tulikuwa tuna wageni rasmi. Kwanza tulikuwa na mgeni rasmi ambaye ni Profesa Kitila Mkumbo. Yeye ni mheshimiwa waziri wa viwanda na biashara, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Ubungo. Alafu pia tukapata tena waziri wetu sisi wa sanaa Bashungwa, pia tulikuwa naye.
Ni kitu gani ambacho unakiona kinaenda kubadilika kwa sanaa ya Bongo Movie?
Kwa sababu jinsi walivyoelezea viongozi wamejikita kuwekeza katika sanaa. Wanasema sanaa ndio kila kitu. Unapokuwa karibu na msanii, ina maana nchi itapata maendeleo kupitia hiyo sanaa na watu wengi watapata ajira kupitia hiyo sanaa. Na idadi ya wasanii imetajwa pale, tunafika milioni 6 ama tunafika milioni 3, naweza nikasema hivyo. Ni watu wengi ambao wanapata ajira kwenye kiwanda cha sanaa.
Ni kitu gani ambacho kinakukera Bongo Movie?
Mwanzoni ndio nilikuwa nakereka, lakini sasa hivi kwa sababu kuna vitu ambavyo tumevianzisha na tumeviweka sawa, na imani kero itamalizika kama sio kuisha kabisa. Mwanzoni tulikuwa tuna ushirikiano, huwezi kukuta msanii underground yuko na msanii ambaye ameshafanya kazi siku nyingi wako pamoja. Lakini leo hii tumeshaanza kushirikiana vizuri, na mpaka sisi ambao tumeanzisha umoja wa wasanii wanawake Tanzania ama umoja wa wasanii wanawake mkoa wa Dar es Salaam, tumechanganyika wote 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 wenye makundi tofauti tofauti, lakini wote tumekuwa kitu kimoja.
Ile dhana ya kusema kwamba yani filamu za masuperstar ndo zinanunuliwa, ile itikadi bado inaendelea mpaka sasa hivi.
Imeshaondoka, na hata kwa washabiki pia imeshaondoka, kwa sababu hawa wanaochipukia sasa hivi wanapita kwenye njia ambayo mtu ameshapita. Kwa hiyo mtu akishapita ukiwa nyuma yake unaona pale kuna tuta, utapunguza mwendo. Pale kuna shimo, utaongeza hatua ya kuruka. Kwa hiyo wao wameshajifunza mengi, yaliyokuwa mabaya wameacha, yaliyokuwa mema wanaenda nayo. Kwa hiyo hawa wanaochipukia saizi naweza nikasema wako vizuri zaidi ya wale wa mwanzo.
Una filamu ngapi ambazo umeshazisimamia wewe kama wewe?
Kwa kusimamia, yani kwa kuproduce sijawahi, lakini kwa kucheza nimecheza filamu nyingi sana.
Una mpango wa kuproduce au kuandaa?
Hapana, sina.
Mtoto wako Patrick ni msanii ambaye kwa sasa hivi tasnia inamwangalia, ni kijana na muonekano mzuri, yani ana cast ambayo inaweza ikaenda na mbele kucheza action. Una mpango gani kuhusu Patrick?
Kwanza nasimamia sana masuala ya shule kwa sababu bado ni mwanafunzi wa chuo, lakini pia kwenye sanaa namwambia aendeleze kipaji chake kwa sababu kilizinduliwa akiwa mdogo sana. Aendeleze kipaji chake, aheshimu watu, azingatie kazi kama kazi, kwa sababu kipaji ni kazi kama kazi nyingine.
Kuhusu mahusiano, ameshaingia kwenye mahusiano Patrick?
Inawezekana, lakini kutokana na misimamo yangu mimi mama wa Kitanzania, hawezi kukaa na mimi kupiga story kuwa mimi nimepata msichana, kwa sababu najua kabisa umri wa kumiliki mwanamke bado. Lakini sasa hivi yuko kwenye masomo, inawezekana hayo mambo anayafanya, lakini nje ya mimi siwezi kujua.
Unasikia ndio wazi naendelea kwamba Patrick anatoka na Gigy Money. Umeshawahi kuzisikia?
Nimewahi kusikia, lakini sitetereki nazo kwa sababu unajua hazina ukweli na wala hazikuniumiza. Najua mambo ya wasanii ama mambo ya waandishi baadhi huwa yanapita tu.
Siku Patrick akikuletea kukutambulisha Gigy Money,
Hawezi, kutokana na misimamo yetu jinsi tunavyomlea nyumbani na jamii iliyomzunguka. Sisi tunashika dini, alafu pia watu wa maadili tunamwambia kabisa, usije ukathubutu kuniletea sio Gigy Money, hata msichana wa saizi yake, kwa sababu yule atakuwa ni binti wa watu, mamake atafurahi. Kama
mwisho wa siku Patrick atafikia umri awe na mchumba, sasa amlete nyumbani.
akifikia umri wa kuwa na mchumba ni sahihi tena achague mchumba anayemtaka yeye mwenyewe, wala simpangie.
Wengi wanamuongelea Jennifer kwamba wanaendana. We kama mama mkwe ambaye wa mkwe atakayekuja, unamwonaje Jennifer?
Jennifer mimi ni mwanangu, mtoto wa mdogo wangu. Kwa hiyo Patrick na Jennifer wana undugu wa hivyo. Hawawezi kuwa wapenzi kwa sababu kwanza wenyewe wanasema tukiingia kwenye mapenzi tutajipoteza. Tukishagombana kwenye mapenzi, ule upenzi wetu ukivunjika, ina maana na sisi tumekwisha. Tubaki kama familia, tubaki kama ndugu, ili watu waendelee kuchimbua sisi tunafanya nini.
Okay. Mama Kanumba hapa katikati inaonekana amepata changamoto sana ya kumlilia mwanaye mitandaoni. Ushawahi kukaa naye ukaongea naye?
Huwa nakaa naye namtia moyo kwa sababu hata mimi nimevaa viatu ambavyo yamevaa, nimewahi kufiwa na mtoto, lakini huwa namwambia mtoto anapoondoka na kuacha wewe, pengo ni kubwa na alizibiki milele mpaka na wewe mwenyewe utakufa ama mpaka tutakapokufa. Lakini kuwa na imani, namsisitiza sana arudi kwenye imani. Atakapokuwa kwenye imani, akizama zaidi kwenye imani, hayo machungu yatageuka kuwa faraja, kwa sababu sisi tumeletwa na Mungu na lazima kwake tutarejea.
Okay. Wewe ni mwenyekiti wa wanawake waigizaji Tanzania nzima, si eti?
Tumeanzia mkoa wa Dar es Salaam na hatimaye Mungu atatubariki tutasambaa Tanzania nzima.
Unawaambiaje akina mama ambao wamekata tamaa kwenye sanaa ya Bongo Movie?
Nawaambia waje, sanaa ipo na itaendelea kuwepo. Hakuna anayeondoka na sanaa, sanaa iko pale pale. Wajitume, wazingatie vile ambavyo wanafundishwa na waje, kwa sababu sanaa ni ajira.
Ile sanaa kwa watoto wa kike, wasichana wengi wamekuwa wakitumia sana kuhonga ngono ili waweze kupata kasti. Wewe kama mama wa wasichana ambao ni wasanii unawaambiaje?
Yaani kwanza kilichosababisha tuanzishe umoja wa wasanii wanawake ni kupiga vita hiyo rushwa ya ngono, manyanyaso katika kazi, malipo ya wasanii wanawake. Yaani tuna vitu vingi vingi vingi. Tumeanzisha umoja kwa ajili ya kupambana na hivyo vitu vibovu vyote viondoke. Kwa hiyo hata wasanii wanawake wadogo tunawalinda, hata na watu wazima wenzetu wapo ambao wanapotoka, tunataka tuwarudishe kwenye mstari, ama tumeshaanza hiyo.
Okay, tunamalizia, waage waambie Ubungo kuna nini tumalize.
Jamani, Ubungo leo tulikuwa tuna jambo letu, jambo letu limekusha vizuri, lakini Ubungo tunataka tuandae tamthilia, tunataka tuandae makongamano. Yaani Ubungo tuna vitu vingi kiasi kwamba hata nikivisema hapa sivimalizi. Alafu pia sitaki kuwamalizia uondo jamani, subirini muone. Ubungo iko vizuri.